Unaweza kukiona, inawezekana hapa kuna mtu amepata kazi mbili kwa mfano, lakini amepata yenye urefu wa 0.2, 0.3, 0.5. Ukizijumuisha zote inawezekana ziko tatu, lakini kilomita 1. Lakini kuna mtu amepata kazi moja kilomita 1.5. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kama amepata kazi tatu lakini ni mikataba midogo midogo, na mwingine amepata kazi moja lakini ni mkataba mkubwa. Lakini zaidi ya yote kinachodetermine ni evaluation ambayo imefanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo evaluation sasa hivi inafanyika kwenye mfumo kwa njia ya uwazi, na kila muombaji nafikiri hapa atakiri, atakuwa alikuwa anaona ule ushindani unavyoendelea kila time to time mpaka anakuja kupatikana mshindi. Kwa ni utaratibu huo wa kimfumo. Swali la uzorotaji wa mikataba inayoendelea sasa hivi kwenye barabara, lakini pia kwenye majenzi mbalimbali yanayoendelea. Ndugu zanguni wakandarasi, utasikia mstahiki meya au mtu mwingine amezungumza hapa, kuna kitu kinachoitwa variation. Mkandarasi anaanza kazi. Cha kwanza kabla hajaiomba hii kazi kwenye mfumo, anatakiwa aende site akaikague hiyo kazi anayotaka kuifanya ili aje aombe. Lakini immediate baada ya kuwa ameomba, wengi sasa anajua kwamba japokuwa nimeomba kwa bei hii, lakini nitasababisha variation mbele ya safari. Mfano mdogo, kuna barabara za hapa mjini katikati. Mkandarasi ameanza kuchimba ile top layer. Kachimba top layer, kachimba, kaanza kuestablish kwamba stabilization ya zile barabara, kwa sababu barabara zile chini kulikuwa sijui na kifusi na udongo ambao sio bora na nini, ikatuletea, nafikiri engineer pale, engineer Magori, mtakuwa mmeikuta hii habari, akaleta variation ambazo zinaenda kuzidi gharama ya mkataba wenyewe. Yaani ana mkataba wa milioni 300 let's say, anaenda kuleta variation za milioni 350. Maana yake kazi ile ishe kwa milioni 650. Sasa sheria za manunuzi zina limit ya kiwango cha variation. Ikifika namna hiyo, sasa mnatakiwa mwende mkabadilishe scope of work na nini, na ikiwezekana labda kazi itangazwe upya sasa. Sasa mnafika mahala mnaingia kwenye migogoro, na kama mtu alikuwa na matarajio makubwa na alikuwa na kazi nyingine maeneo mengine, anakuwa hapatikani, mnaingia kwenye migogoro. Na kwa mtu wa kawaida angetamani kuona kwamba mkataba wa namna ile, kwa nini usiuvunje ili umuingize mtu mwingine? Lakini unapovunja mkataba, labda kwa sasa hii sizungumzi kwa hawa wakandarasi, sio wengine vichwa vyetu ni vibovu. Lakini kwa sheria za mkataba, unapovunja mkataba kuna procedure zake za kuvunja mkataba. Mnatakiwa mfanye mambo ya adjudication, mwende ile National Council kwa ajili ya reconciliation, lakini mpaka uje kutangaze tena na ufanye mobilization na kumtafuta mkandarasi mwingine ni kipindi kirefu na chenye gharama wakati mwingine kuliko kuendelea kukaa mezani na kujadiliana na mkandarasi aliyopo. Lakini zaidi ya yote, labda jambo moja ambalo naweza nikalizungumza. Sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam hatukuwa na injinia ambaye ni mbobezi kwenye usimamizi wa mikataba. Kwa hiyo kwa sasa pamoja na mapungufu hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikawa inasababisha wakandarasi wanaweza kufanya juggling. Mtu anaingia huko anatoka huko, anaingia huko anatoka huko. Tulikuwa sio vibaya tuzungumze tu kwa manufaa haya. Tulikuwa na engineer Mtega ambaye yeye kitaaluma ni architect, ni msanifu wa majengo haya. Ndio alikuwa mkuu wa idara, ambaye taaluma za contract management hana, lakini uzoefu wake kazini ulikuwa ni mdogo sana. Alikuwa ni msanifu wa daraja la kwanza, ni cheo cha kwanza katika muundo wa utumishi wa umma. Ikatulazimu sasa tuwaombe wenzetu wa TAMISEMI na utumishi watusaidie, ili jiji ni kubwa, kuwa na mtaalamu mwenye uwezo mdogo ni changamoto. Kwa hiyo tukahangaika sana, tukampata Engineer Mwakyame. Huyu alikuwa ni meneja wa TARURA wa halmashauri ya wilaya ya Ngara. Kwa hiyo kwa sababu ya uwezo wake na utumishi wake wa muda mrefu na uwezo wa usimamizi wa mikataba, amehamishwa kutoka TARURA Ngara, ameletwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuongeza nguvu kwenye usimamizi wa miradi.
Mtu ambaye ana taaluma ya contract management, mtu anaweza akafanya follow up ya hatua kwa hatua. Katika hili ilifika halmashauri ya Dar es Salaam tukaanza kupoteza fedha, na tulizungumza hili kwa sababu kuna vitu vinaweza mtu akauliza. Unakuta kuna mkandarasi kwa mfano, na nyinyi wote mko hapa. Mkandarasi mara ya kwanza ameraise certificate akisema kwamba amejenga mpaka kufika usawa wa linta, akalipwa certificate. Alafu wakati amemaliza kupaua anaomba malipo, lakini ana include na kile kipande ambacho ameshalipwa cha kutoka kwenye foundation kuja kwenye nini? Kwenye linta, na akalipwa tena. Sasa tunaelewana vizuri? Na akalipwa tena. Wakati anapaka rangi anaomba na hela ya kupaua ambayo alilipwa kwenye certificate iliyofanya nini? Iliyopita. Sasa anatokezea engineer mpya. Pap, anakuja anakuta wakati yule unaomba ya kupiga rangi umeomba na ya kupaua, alafu anaangalia certificate za nyuma, anakukuta ulilipwa kwenye certificate hii na hii na hii. Sasa umeraise certificate ya milioni 400, anakata hela zote ulizolipwa nje ya utaratibu. Pap, mkandarasi anafanya nini? Mkandarasi anakimbia site. Hana hela ya kufanyia. Ame raise certificate ya milioni 400, tunamwambia wewe unachotakiwa kulipwa hapa bwana ni milioni 5 tu. Hii ulilipwa kinyume, hapo ulilipwa hii, ulilipwa hii, tunarudi nyuma mpaka siku anapoanza kazi. Mkandarasi anakimbia site. Kwa tuna site za namna hiyo ambazo wakandarasi wamefanya nini? Wamelala mbele. Sasa wako wanahangaika kutafuta fedha kutoka kwenye vyanzo vingine waje watekeleze nini? Miradi yetu. Tafuta fedha waje kutekeleza miradi yetu. Sasa kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini kinachotusaidia ni sasa nakuwa na engineer, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye sasa anaweza kusimamia vizuri. Lakini jingine ambalo tulizungumza hapa ni kwa mfano mradi wetu ule wa kituo cha afya cha Mchikichini, ambapo mkandarasi alilipwa advance payment ya zaidi ya milioni 760. Advance payment kama jinsi ambavyo tutawalipa hawa wakandarasi wetu. Nafikiri kwa sababu mtakumbuka kile kituo cha afya cha Mchikichini pale zamani ilikuwa ni dampo, eh? Ndio. Ilikuwa ni dampo. Kwa hiyo hakujua kwamba kulikuwa na kiwango kikubwa cha utoaji wa udongo ambao haufai. Nafikiri akaleta excuse ambayo ilikuwa ni nyepesi kwamba ikiwezekana asikatwe advance payment kwa sababu ya hali aliyokutana nayo pale chini, ili apambane na ile hali, atakuja kukatwa mbele ya nini? Ya safari. Advance payment una deduct kwenye kila certificate mtu anawaraise. Kama nimekupa wewe mtaji wa kianzio milioni 700, maana yake ni kwamba utapoleta certificate ya kwanza takukata 200, utapoleta certificate ya pili takukata 200, utapoleta certificate ya tatu takukata mia ngapi? 200. Mpaka mtaji wangu huo umefanya nini? Umeurudisha. Lakini mtu anakuja kulia. Sasa analia, wewe unapata huruma, inafika mahala uwezo wa kufanya kazi unagundua hana, lakini ana deni lako la milioni 760 na hujamkata na amefilisika. Sasa hizi ni challenge. Hawa wakandarasi kesho kutwa watawasilisha bondi zao kwa ajili ya kulipwa advance payment. Unamkabidhi shilingi milioni 500 aanze kutengeneza barabara, lakini kwa sababu ana mradi wa maji Mbeya na anajua kwamba akienda kumalizia lile tenki atalipwa haraka, aje afanye huku, akipeleka huko kwenye huo mradi mwingine anajisahau. Au analipwa shilingi milioni 300 leo hii, mkandarasi anaenda kununua Harrier ya kutembelea site. Anasahau kununua wheelbarrow, anasahau kununua machepe, anaenda kununua na kiwanja, anaambiwa kuna kiwanja kizuri kipo Kigamboni pembeni ya bichi, anajua kwamba nikinunua hiki hela nitapata sehemu nyingine. Matokeo yake hela ya kazi nayo inafanya nini? Inakwisha. Kwa hiyo ukisema barabara au mradi haujaisha, changamoto ni nyingi sana. Kuna changamoto kwa mkandarasi, kuna changamoto za kimikataba Na inawezekana kuna changamoto upande wa mshitiri. Tukisema mshitiri tunazungumzia client. Inawezekana pia client naye akawa ni mcheleweshaji wa malipo. Ndio maana utamuona mstahiki meya hapa amesema kwamba mkurugenzi, hakikisha kila certificate inapokuwa raised inalipwa. Kitu ambacho tunaweza tukawaahidi waandishi wa habari kwa niaba ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam, tumeamua kuja kujianika hii safu yote hapa kama part ya commitment kwamba miradi hii tunayosaini tunaenda kuisimamia kikamilifu na kuhakikisha inakamilika kwa muda na kuhakikisha inapatikana tija kwa wananchi, tukiwa tunajua mapungufu yote yaliyotokea huko nyuma. Nikisema hivyo maana yake nimemaliza kila kitu. Tukiwa tunajua mapungufu yote yaliyotokea huko nyuma, miradi hii itatekelezwa kwa wakati na itakuwa na tija kwa wananchi. Naomba kuwasilisha.
Muda ni hasa miezi 6.
Miradi hii inaanza tangu hapa tumepomaliza kusaini. Maana yake tayari utekelezaji unatakiwa uanze kwa haraka, na kwa mazingira ya Dar es Salaam tumewapa muda mwingi sana hawa. Wanaweza kuwa na visingizio vingi, mvua, sijui nilikosa diversion nikafanya nini. Tumewapa mwaka mmoja, lakini sisi tunaamini kwamba mikataba hii inapaswa kutekelezeka ndani ya muda mfupi. Sisi tunaamini mtu ambaye yuko serious miezi mitatu inatosha. Yaani miezi mitatu inatosha, na ndio maana mstahiki meya hapa amesema mkitaka tufunge barabara kama ndio sababu ya kuwawezesha nyinyi kutekeleza kwa muda mfupi, mje mtueleze, tutaenda kuongea na wananchi, tutafunga baadhi ya barabara zijengwe kwa haraka. Angekuwepo hapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi angekwambia kwamba anataka mwezi wa 11 atapokuwa anaenda kwenye uchaguzi, barabara hizi ziwe sehemu ya barabara zinazozinadi kwenye kampeni yake. Sasa mimi wakandarasi niwaeleze tu jambo moja. Mstahiki mmoja amesema kitu hapa, amesema kwamba kato hakuna mtu aliyejitokeza. Mimi kama mshtiri, unaweza ukawa umebahatika kushinda tenda kwa siku za baadaye, lakini kuna kipengele cha due diligence. Mimi naweza nikasema tu nilifanya due diligence nikakuona pamoja na kwamba umeshinda kwa kuwa na vigezo vyote, lakini due diligence yangu hufai. Na due diligence ambayo nitakuwa naitumia mimi ni namna gani umetekeleza mikataba ya nyuma. Hiyo tu peke yake inatosha. Ulituletea usumbufu, ulitumia muda mwingi, na kwa kigezo hiki pamoja na kwamba umeshinda, PPRA tunaomba huyu mtu asipate kazi. Lakini due diligence hiyo hiyo tunaweza tukaigeuza tukamwambia mtu wa PPRA, tofauti ya huyu na huyu ni milioni 1, lakini huyu alimaliza kazi kwa muda mfupi zaidi. Tunaomba sisi uturuhusu tumpiki huyu, huyu mwingine atatusumbua. Sasa hiki ni kikaango ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakitumia vizuri kwa kazi zijazo, lakini unaweza ukakitumia vibaya pia kwa kazi zijazo. Mimi kama ningekuwa ninyi nafanya biashara hii, ningetamani kuifanya vizuri ili sisi wateja wenu tuendelee kuja kununua bidhaa zenu. Nashukuru sana.